Misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule.
Kaka, nadhani wewe mwenyewe unajua kilichotokea. Haya majanga uliokutana nayo. Leo nimekutana na shemeji yako. Kaniambia kuwa wachawi wamemtokea. Na mwambie aondoke hapa kijijini haraka iwezekanavyo. Akasema hii vita haimuhusu. Hii vita inakuhusu wewe. Kwa mimi cha kufanya nikamwomba shemeji yako, wewe usiondoke. Akasema sawa. Lengo langu mimi kufanya vile, wewe ushirikiane na shemeji yako, muwe kitu kimoja, muweze kushindana na wale wachawi.
Teddy, mimi ni mtumishi wa Mungu. Inawezekana vipi leo hii nikashirikiane na mganga wa kienyeji? Alafu siwezi nikawa na imani mbili mbili hata mara moja. Imani yangu hiyo moja tu. Siwezi nikasimama na nguzo ya Mungu, upande wa pili nisimame na nguzo ya mganga wa kienyeji. Hili swala haliwezekani. Vile vile hata maandiko yanasema ni bora ukawa baridi au ukawa vuguvugu kuliko kuchanganya hivi vitu kwa pamoja. Huko mimi siwezi kwenda. Cha msingi mganga wako bora yeye aondoke, mimi nibaki. Na sitaki tena kusikia hilo swala, Teddy mdogo wangu.
Ina maana sasa hivi mimi kashakuwa mganga wangu?
Ndiyo mganga wako.
Umesahau aliyokusaidia yule? Leo unamuona sijui mtu gani, yani wewe unadharau sana kaka, ujue. Ukipata janga lolote utajua wewe na Mungu wako.
Lakini ukae ukijua hata mganga pia anamuomba Mungu.
Tando ndugu wangu, nadhani mara nyingi sana nakupa usia mwingi, mwingine unaushika vizuri, mwingine ndio hivyo, lakini kitu kikubwa zaidi tunatakiwa tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mwenye kila kitu katika dunia, na isitoshe ndio kinga yetu. Unapofanya mema utapewa mema, unapofanya maovu ujue utapewa maovu. Na tunapokuwa tumelala usiku, tunatakiwa tuombe dua. Kwanza nikuulize, jana usiku ulichukua udhu wewe
Ndiyo babu, nilishukuru.
na ukaswali?
Na ni swali.
Basi vizuri sana, kwa sababu usiku kuna mambo mengi sana. Hakuna kitu ambacho ni kibaya zaidi kama usiku. Usiku wachawi hutembea sana, na wanaweza kuingia nyumbani kwako wewe bila kujua. Alafu isitoshe, unapofanya ibada zako, unapomwomba Mungu, unaposoma dua zako vizuri, kuna malaika wa kheri huwa ufurahi kwamba alhamdulillah, kiumbe kile bwana kinafanya ibada na kinasoma dua. Wanafurahi malaika wema. Wale malaika waovu wale ambao ni washari huwa wanyonge sana. Lakini kama hukufanya vitu hivi usiku, wale malaika wa kheri huwa wanyonge sana, wale washari husherehekea kwamba wanakuweka katika kundi lao, kwamba wewe ni mwovu mwenzao. Kwa hivi vitu hivi vinatakiwa vina tahadhari sana. Usiku si wa kuchezea. Usiku kuna mtu bwana amekufa usingizini bwana. Sasa kama ukufanya ibada zako kumwomba Mungu, unafikiri utakuwa mtu wa aina gani? Kwa hiyo unatakiwa babu, kila unapotaka kulala kwanza muombe Mungu, soma dua, alafu lala, kwa sababu umemkabidhi Mungu maombi yako.
Sawa babu, nimekuelewa sana. Na yote hayo ulionihimiza leo, hakika mimi nitayafuatia msingi.
Unaelewa? Alafu nikuulize, miogo yangu umeniletea?
Nimesahau sasa.
Sasa hilo hayo ndio matatizo haya. Nenda haraka bwana kaniletee bwana.
Emi, Emi, hebu toka huku nje.
Vipi mwenzangu? Mbona umekuja hai hai hivyo?
Nimeamini ule msemo unaosema kikulacho kiungoni mwako. Wewe wa kumchukua mume wangu Baba Kibwana na kumfanya mume. Hey. Ha. Ama kweli mimi si dada yako. Ilikuwaje shemeji yako mfanye mume? Au unaringa kwa sababu mzuri sana? Au unaringia hayo makalio yako?
We. Dada, usinitusi. Yaani usinitukane kabisa. Yaani ukitaka tuvunjiane heshima, mimi nitakuvunjia heshima mpaka ushangae.
Wewe una heshima kwangu? Ungekuwa na heshima kwangu ungemchukua shemeji yako mfanye mume.
Wewe ndio uhakika gani kwamba mimi nina uhawala na Baba Kibwana? Yaani wewe akili yako ndio ilipoishia hapo hapo. Kichwa kontena, akili kizibo. Yaani mambo yote yaliyofanyika pale nyumbani kwako uliyasababisha wewe mwenyewe, na hata hiyo ndoa yako wewe mwenyewe ndio ulisababisha mafarakano mpaka mume wako anakuacha. Na imeandikwa, mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo wewe ndoa ulivunja kwa mikono yako mwenyewe. Na mfamaji siku zote haishiwi kutapatapa. Na wewe hapo ulipo unatapatapa tu kama mfamaji. Kubwa jenga ovyo, akili hamna.
Emi, mimi mpumbavu? Sasa sikiliza, Nitakachokuja kukufanya hutoamini katika maisha yako.
Kiboko ya chai. Nimefurahi sana juu ya uwepo wako kwa kunielezea neno la Mungu. Lakini kanisani sina muda wa kutosha. Vipi tusitafute sehemu tukakaa ukanielezea neno la Mungu vizuri?
Sawa, hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo hivyo kwamba tupate sehemu niweze kufundisha neno la Mungu vizuri, mtumishi wa Mungu. Sawa eh? Na pia nadhani ushirikiano wako utakuwa mzuri sana kwangu ili kuweza kuangamiza wachawi wa huu mji.
Sawa mtumishi, tutashirikiana.
Ubarikiwe.
Amina.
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 Shemeji, yani ninavyokuambia, huu ndo mguu wangu wa mwisho kufika hapa kwako. Yaani mimi kitendo cha kuja kukufanyia msaada hapa na kufulia na kupikia, mke wako anafikiria kwamba mimi nina mahusiano na wewe ya kimapenzi.
Na mahusiano na wewe tena shem?
Hapa ninavyokuambia, mke wako amenifuata nyumbani kwangu, amekuja kunifanyia fujo vibaya mno. Na ameniambia kwamba ataweza kuja kunifanyia kitu kibaya ambacho sijawahi kufanyiwa kwenye maisha yangu.
Mama Kibwana huyu ninayemjua mimi, mama Kibwana huyu.
Huyo huyo mke wako.
Huyu mwanamke amekuwa mtambo eh? Yaani amekuja tena kufanyia vurugu wewe mdogo wake. Hilo kwanza ni kosa kisheria. Na amefanya kosa kubwa sana. Ninachokiona mimi sasa shemeji yangu, ili kumkomesha huyu, si ndio? Tumwandikie barua moja kwa moja, peleka mahakamani huko.
Basi sawa shemeji, nipe hiyo barua mimi niende mbele. Maana nishachoshwa na hivi vitisho vya Makibwana.
Ah, sawa. Acha mimi nikuandikie barua ili uende kabisa, sawa?
Mama, lile swala letu linakwenda kufanikiwa. Maana leo nimekutana na yule mchungaji kipindi natoka zangu huko sokoni, na nimejaribu kumshawishi sana ili tuweze kukaa faragha wawili tu, mimi na yeye. Kwa hiyo hapo kazi kwako na mzee Kasisi.
Hilo swala limekwisha. Naona sasa niende kwa mzee Kasisi ili akanipe dawa tumalize hii kazi yetu.
Sawa mama, mimi niko tayari muda wowote na saa yoyote ili tufanikishe hili.
Bibi, mimi naenda kwenye kazi zangu.
Una hivi unaenda wapi?
Kuna hili pembe alinipa mzee Kasisi. Akasema niweke kwenye njia panda karibu na kwa mzee Kama. Familia yake yote, awe yeye mwenyewe mzee Kama, Kipini au Tandu. Kwa heri. Ili pembe dhumuni lake kubwa ni kudhuru familia ya mzee Kama yote. Na ndio maana nikapewa hilo jukumu nikaweke kwenye njia panda.
Haya, safari njema.
Sawa bibi.
Jamani, yaani huyu Mwajuma kiboko na anakokuendea huyu mtoto, yaani kila siku anapanda cheo, kila siku anapanda cheo.
Itabidi sisi baadaye atakuwa ni rais wetu. Lazima atakuwa rais wa wachawi huyu Mwajuma. Na wewe itabidi ujitahidi uwe kama Mwajuma. Usikubali kuishia hapo ulipo.
Sawa, jitahidini.
Mwajuma, kitu gani hasa unachonitafuta? Nilikuwa nyumbani kwa mwanangu Kigobora, nikaamua kuondoka kwa vitimbwi vyenu. Nimekuja kwangu, lakini bado mnanifuatilia. Sasa nikwambie, shimo ulilolichimba umetumbukia mwenyewe, na mtego uliotega umekunasa mwenyewe. Sasa mimi amri yangu ni moja tu, ni kukuua wewe leo.
Babu, naomba nisamehe, mimi nimetumwa na Bibi Mshamu pamoja na babu Kasisi.
Sio mara ya kwanza Mwajuma, zaidi ya mara tatu mara nne na kukataza, lakini wewe mtoto usikii. Kwa hiyo hao waliokutuma, wakati utakuwa uonekani, nimekusha kuua, alafu ndo watakutafuta kwamba watakuona wapi. Sasa mimi lazima nikuue leo hii, sitaki mnichezee tena michezo yenu ya ajabu ajabu hiyo.
Mzee wangu, kwanza samahani, shikamoo mzee Kama.
Maraba.
Kwa hichi kitendo anachokifanya huyu binti na haya maamuzi unaotaka kuyachukua mzee wangu sio mazuri. Mimi ningeomba niende nikamuite bibi yake aje ashuhudie upumbavu anaofanya mjukuu wake kuliko kuchukua sheria mkononi. Samahani lakini mzee wangu kama nitakuwa nimekukosea.
Alafu leta ile pembe. Pumbavu wewe. Ili sinomuringia kwa uchawi wenu ili na alichukua, alafu talichoma moto, alafu na wewe mwenyewe pia atakuua. Shenzi wewe. Ah, mwenyewe unafanya gari ya kuendesha hii ukiwa angani. Pumbavu wewe, utakuja kufa kifo kibaya mtoto wewe. Na madudu ya kupewa haya. Sasa ina maana gani? Sasa hili nitalichoma moto na alafu na wewe pia nitakuua kwa ujinga uliokuwa nao. Na halina nguvu yote pumbavu, hata nikile hapa ile. Alifanya chochote wewe mwenyewe una lolote la kunifanya wewe.
Hodi hodi hodi.
Sandra, kuna nini?
Hivi una taarifa gani kuhusu mjukuu wako?
Hatuna taarifa yoyote.
Mjukuu wako Mwajuma amekamatwa kwa mzee Kama na uchawi.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule,